Na mtazamaji wa Kikora FM TZ, tupo pia na mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu tofauti tofauti nchini Tanzania, ikiwemo Young Africans, lakini pia akaenda nje ya nchi, mwisho wa siku ametua katika klabu ya Mashujaa. Eric Johora upo hapa, lakini tunafahamu kuna mambo mengi ambayo yapo chini ya carpet, unatamani uweze kuambia wana Kigoma, lakini pia na Watanzania kwa ujumla.
Maisha yangu mimi na wana Kigoma na timu kwa ujumla ni nzuri. Nafurahia maisha ya hapa.
Hali ya soka ilikuwaje? Yaani wazazi walikuwa na kusupport ndani ya michezo?
Hicho kitu ni kigumu sana. Unajua mpaka mzazi anakuja kuamini katika kipaji ulichonacho sio kazi rahisi. Upande binafsi mimi ilikuwa ngumu. Ilikuwa ukitoka shule unapiga msosi alafu nawaambia bwana unaenda mpirani. Ilikuwa ni kazi sana. Walikuwa hawaamini. Yaani ilikuwa ni ngumu sana, lakini nilikuwa ninaiba, nisiwe muongo. Kwa hiyo nilikuwa natoroka kwa sababu mimi ukiangalia nyumbani kuna ukuta. Kwa hiyo natoka lazima utoke getini. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kazi sana. Na nakumbuka mara ya mwisho bwana viatu vyangu vya shule vilikuwa vimeisha. Mama akanichukua twende tukanunue. Sasa nikasema hapa inabidi nichague ambacho naweza kwenda nacho shule na ambacho naweza kwenda nacho mpirani. Kwa hiyo nikitoka shule namvizia naenda na virusha nyuma ya ukuta, mimi natoka getini navipitia naondoka zangu mpirani. Bwana vile viatu viliisha ndani ya miezi miwili. Alijiuliza akaniambia umemalizaje viatu ndani ya miezi miwili? Lakini baadaye alikuja akagundua, alipokuja kugundua mzee ni shughuli. Si unajua wazazi wetu tena, unatoroka bado unatoroka, unarudi labda si unajua na mpirani jioni, kwa hiyo ni saa 1 tena, ukirudi saa 1 unarudi kwa wizi. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi mpaka kuja kuamini katika kipaji ambacho ninacho. Upokeo wa wazazi katika kipaji changu kwa sasa hivi nadhani matunda wameyaona. Siwezi kusema wameanza kuyaona saa hizi kwa sababu mimi nilivyomaliza form 4 tu nilipata timu ya ligi kuu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaanza kulipa. Lakini pia hata kabla sijamaliza form 4 nilikuwa tunacheza mashindano ya UMISSETA. Yale mashindano kidogo ukienda unapata chochote kitu. Kwa hiyo ni muda toka muda wameshaanza kuyaona matunda yangu, lakini sasa kwetu sisi katika kipaji nadhani ni kakangu alikuwa anacheza sana mpira. Alikuwa anacheza sana mpira, lakini hususan si familia yetu sisi, yani mama labda mzee wamewekeza sana katika kuwasomesha watoto wao. Yani katika kuwasomesha, kwa sababu kakaangu mimi kasomea udaktari. Kwa hiyo hata kama alikuwa na kipaji lakini issue alikuwa anasomea ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku alibezi sana kwenye kusoma kuliko mpira, lakini alikuwa mchezaji mzuri sana. Nadhani kama angeendeleza kipaji chake sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine. Kwa kidogo mpira nyumbani upo. Kwa role model kwa sasa hivi hapa nilipofikia, mimi napambana, yani napambana mimi mwenyewe kuweka brand yangu iwe juu. Nadhani kwa sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, lakini kwa kipindi tunakuwa wengi tulikuwa tunamtazama Juma Kaseja. Juma Kaseja ndo tulikuwa tunamtazama. Nadhani ni hapa hapa. Nilifanikiwa pia kuonana naye kwa sababu kila baada ya mapumziko ligi inavyoisha kuna timu ya magolikipa. Kuna timu ya magolikipa. Kwa hiyo kuna ziara ambazo tunakuwa tunafanya. Yaani kuna tour tunaweza tukatoka hapa labda tukaenda Zanzibar, tunaenda kucheza mechi. Kwa hiyo kuna timu ya magolikipa tupu hiyo. Yaani timu ya magolikipa tu kuanzia golini mpaka namba 11. Kwa hiyo ni mechi ambazo tunakuwa tunacheza. Hususan huu msimu ulioisha tulikuwa tunatua Kahama hapo tu. Kahama nadhani tulikaa tulicheza mechi kama 2 hivi. Kwa hiyo wote tulikuwepo magolikipa wote tunaowajua wao wakubwa wa nchi. Kwa hiyo ukipata bahati kama ile ya kukutana nao, kwa hiyo kuna mengi ambayo unajifunza. Pia hata unavyokutana naye anakuambia moja mbili tatu, anakushauri pia anakuambia kazi hichi. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Miaka 18 ujue ni unakuwa umeshakuwa mkubwa sasa, unakuwa umeshakutana na vitu vingi. Kwa sidhani mie kama mzazi anaweza kaniambia eti umefikia umri wa kuoa au yani, hilo mimi ni jukumu langu nadhani mie mwenyewe. Yani muda utakapofika mimi mwenyewe ndo nitaamua, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Kwa mama ananisikiliza mimi, asilimia kubwa lazima nisikilize mimi.
Ndugu ambao walikuwa wanakuzunguka walikuwa wanakuchukuliaje endapo wanapokuwa nakuona upo mtaani muda?
Mwisho wa siku waliamini hususan mpaka anamaliza darasa la 7, darasa nadhani UMITASHUMITA Ndo kidogo sasa, yani walianza kuamini ile unatoka hapo unaenda mkoa mwingine, na akikaa nyumbani labda wale watu waliotuzunguka kuna wengine wanakuwa wanakuja kwenye viwanja. Kwa mama anaambiwa, mtoto wako bwana hivi na hivi, anasema kweli kweli. Ndo kidogo ikaanza kuwa at least nilivyokuwa natoka naenda mikoa mingine kimataifa, labda unarudi umepoa zile tracksuit, unarudi una mabegi, unarudi una vihela kidogo, kwa ndo kidogo ikawa afadhali.
Yani maisha yako ya soka kuingia Young Africans yalianzia wapi?
Nilivyomaliza form 4 tu, kuna mtu alijitokeza tu, yani alikuja kuangalia mazoezi, akawa amenipenda, akaniambia mimi nataka nikusaidie, anisaidie. Nikamwambia hamna shida. Akawa amenitafutia timu moja inaitwa Kipanga, ni ya Zanzibar, nadhani ni ya jeshi pia. Ile timu ligi kuu, ni ligi kuu, inacheza ligi kuu ya Zanzibar. Nadhani nilikaa kwa nusu msimu nikapata timu kwenda Burundi, nadhani Aigle Noir. Ilikuja kucheza mechi moja na Mwananchi kama unakumbuka. Kwenda kule, nimeenda kule nimekaa kama miaka miwili, tukarudi Tanzania kucheza na Yanga Afrika. Nadhani ilikuwa siku ya wananchi, mimi ndo Yanga Afrika ndo waliponionea pale. Na wengi walikuwa wanajua mimi sio Mtanzania, na wengine mpaka leo wengi wanajua mimi sio Mtanzania.
Yaani Poel Kijola tunaona hapo ulipokuwa Young Africans pale ulijizolea umaarufu mkubwa sana. Yaani baada ya hapo iliyofuata uko yani hapo ukatolewa kwa mkopo, uko umeondoka baadhi ya vilabu, mwisho wa siku umerejea katika klabu ya Mashujaa hii hapa. Je, yani maisha ya Mashujaa hapa yapo vipi?
Hapa unajua hii timu ni ya taasisi. Kwa hiyo timu ya taasisi ni tofauti na utakavyokuwa timu nyingine. Hapa kuna sheria nyingi ni lazima uzifuate kulingana na timu imechanganyikana ni maaskari na raia. Alafu pia viongozi wengi wa hii timu ni maaskari nadhani. Wengi ana asilimia kubwa yani. Sidhani hata kama kuna raia kiongozi. Kwa hiyo utofauti upo. Yani kuna vitu wewe mwenyewe inabidi utii tu. Yani utii bila shuruti yani. Kwa hiyo tofauti ipo, lakini kwa mimi sio kazi sana kwa sababu sio timu ya kwanza ya jeshi kukaa. Hii mimi ni timu ya pili ya jeshi kukaa. Kwa hiyo mimi naifurahia timu, nafurahia mazingira hapa, nafurahia na mashabiki wote wa Kigoma.
Poel Kijola, tunaona kwamba kazini kwako kuna kazi, yani eneo la golini, yani kwamba umekuwa upati nafasi sana kucheza. Patrick Evans Mutale ameonekana akiwa ni chaguo namba moja la mwalimu Mohamed Baresi. Wewe kama wewe hapo mchezaji, huwa unapata ugumu gani hasa kuona kwamba yani game nyingi amekuwa kidaka Patrick Mutale?
Nadhani sio game nyingi. Sio kusema game nyingi anadaka yeye. Kwanza uzuri wa Baresi, Baresi mara nyingi ana first 11. Toka nimekuja hapa nadhani. Toka nimekuja mimi napishana na Patrick. Nadhani ndo mfumo wa mwalimu. Yani mwalimu hawezi akakupa mechi tatu mfululizo. Toka nimekuja nadhani. Kwa sababu mimi nimekuja ndo akaja na Patrick. Wenyewe watu support, wasichoke. Hii ndo timu yao nadhani. Hii ndo timu yao ya ligi kuu hapa. Hamna timu nyingine. Sababu hii ndo inabeba mkoa, hii ndo yani inawatambulisha na Kigoma wenyewe. Kwa hiyo wasichoke, waje kwa wingi.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bwana mtazamaji wa Kikora FM TZ, tumezungumza na Patrick Evans Mutale, lakini pia.